Simulizi za Mwanaupwa.
Harusi kubwa kupita kiasi ilirindima jijini Dar es Salaam na kusababisha kila aliyeshuhudia kusema pasipo na shaka kuwa hakuna harusi iliyovutia zaidi ya ile. Awali harusi hiyo ilifungwa katika mji mdogo wa Bagamoyo na kufuatiwa na sherehe ya wastani nyumbani kwa bwana harusi eneo la Mapinga huko huko Bagamoyo. Baadaye sherehe nyingine ilifuatia jijini Dar es Salaam katika ukumbi maarufu wa sherehe wa Leisure Hall. Haikuwa kubwa kimandhari, lakini yaliyoambatana na sherehe ile ndio yaliyofanya harusi ile ivutie na kila mmoja akakiri kwamba haikupata kutokea katika Tanzania, japo si kila mmoja aliyesifia alikuwa amemaliza Tanzania kimatembezi au kikazi. Baada ya sherehe pale Mapinga, ndipo Doka alipofunua moyo wake na kutaja kiapo alichokiweka mara tu endapo angempata mwanamke wa ndoto zake. Aliwaambia wazee wake kuwa angetembea kwa miguu kutoka Mapinga hadi Dar es Salaam na angemzawadia mkewe gari jipya la kisasa lenye thamani ya shilingi milioni 200. Wazazi na majirani walimkubalia Doka swala moja, lakini hilo la kutembea kwa miguu walimwomba aliache kwa kuwa lingemchosha katika siku hiyo adhimu katika maisha yake. Hakusikia na hakutaka kuambiwa lolote juu ya hilo. Rafiki zake wakamuunga mkono na safari ya kutoka Mapinga hadi Dar es Salaam ikaanza, na baada ya masaa kadhaa waliwasili salama. Ilikuwa ni tukio la kihistoria sana, na baadaye katika ukumbi wa Leisure, Doka alitimiza ahadi ya kumzawadia mkewe Tuli gari la kifahari. Na hapo msikilizaji, utaona kuwa tukio lililosisimua shughuli hiyo ni hiyo safari ya miguu kutoka Bagamoyo hadi Dar es Salaam. Doka, mfanyabiashara kijana, mmiliki wa boti kadhaa za uvuvi katika ziwa Victoria, bahari ya Hindi, ziwa Nyasa, bwawa la Mtera na ziwa Tanganyika, alikuwa amejipatia jiko, mtoto mzuri wa kipugupugu Tuli, ambaye alikuwa si mzuri tu bali alikuwa zaidi ya tabia zilizoonekana kuwa njema kwa majirani na wazazi wa Doka, kiasi wakaamua wamwite mtoto wao amalize shughuli. Kabla ya hapo, Doka alishauriwa na wazazi wake mara kadhaa aoe, na hii ni kutokana na kuwa na mali nyingi kwamba zingemletea matatizo makubwa katika maisha yake, kwa kuwa wanawake wengi wa mjini wanapenda vitu sana kuliko utu. Hata hivyo, Doka aliwajibu mara kadhaa kuwa hakuwa tayari, bali alihitaji kuoa mwanamke chaguo lake ambayo ingeweza si tu kuukonga moyo wake bali mioyo ya wazazi wake pia na kuwavutia ndugu na jamaa. Alitafutiwa wanawake kadhaa, lakini aliwafungia vioo na kuendelea na maisha yake akitafuta pesa kwa udi na uvumba, kwani aliamini kuwa usipokuwa na pesa wanawake wa mjini utawasikia kwenye bomba tu. Kwa hakika alipambana vilivyo. Upande mwingine, mnamo saa 5 kamili za asubuhi, msichana mmoja alifika katika saluni iliyokuwepo eneo la Kinondoni, mtaa wa Togo, na kuomba kufanyiwa huduma ya nywele zake. Ni wakati akiwa hapo aliposikia harusi ya kipekee iliyofanyika siku moja iliyopita na namna bwana harusi alivyofanya matukio ya kipekee. Njeli alivutiwa na ile habari na akataka kufahamu zaidi, ndipo alipoonyeshwa picha za maharusi wenyewe, na baada ya kuziona zile picha alipatwa na mshtuko mkubwa sana, kisha akaanguka na kuzimia. Kila mtu pale saluni alichanganyikiwa na wote waliokuwepo wakajenga shauku ya kutaka kujua kipi kilichotokea kiasi Njeli kuanguka. Walitaka pia kufahamu aliguswa na kipi katika zile picha. Baada ya huduma ya kwanza, Njeli alizinduka na akaingizwa kwenye gari yake iliyokuwepo hapo nje kwa msaada wa binti fulani aliyekuwepo pale, akapelekwa kwake Mwenge. Naam, ilikuwa lazima Njeli apatwe na ile hali, kwani takriban miaka 6 iliyopita alikuwa akisifiwa uzuri na Doka na kuahidiwa mengi ikiwemo kununuliwa gari la kifahari. Ndiyo, alinunuliwa, lakini ahadi moja ilimnyima raha. Doka alimwambia waziwazi kuwa hatomuoa kwa kuwa sio bikira, na akasisitiza kuwa anatafuta msichana bikira ndiye ambaye angepata tuzo ile ya ndoa. Njeli alikubaliana na ile hali na akaendelea kutumika kwa Doka bila kumsabilia mwingine, akitegemea huenda siku moja Doka angeachana na ule ujinga na kufunga naye ndoa. Wapi, haikuwa hivyo. Msikilizaji, miaka 6 baadaye, tena wakiwa wameonana wiki 2 zilizokuwa zimepita, tena katika faragha nyumbani kwa Njeli Mwenge, tena Doka akiwa amemsifia Njeli kuwa ni mwanamke wa aina yake, akisema kuwa Njeli alistahili kuolewa, tena akiongeza kuwa Njeli ni mtamu na mwenye haiba ya kike haswa, na akazidisha kuwa anafikiria kufuta vigezo vyake vyote vya ndoa ili ampate Njeli.
Ghafla akasikia kuwa Doka kaoa baada ya kumpata mtoto kigori katika moja ya maeneo jijini Dar es Salaam. Ilimuuma sana Njeli, na kilichomuuma zaidi ni kitu kimoja tu, na kila alipokikumbuka alijikuta akizimia tena. Wakati hayo akimtokea Njeli, Doka alikuwa na mkewe Tuli wakistarehe katika fungate kwenye hoteli ndogo ya kifahari. Hoteli hiyo ilikuwa na chumba kimoja tu na kila aina ya vitu vya anasa ndani yake, ikiwemo runinga, internet, boti ndogo ya kusafiria kwenye maji, vyakula vya kila aina hususan samaki na michezo aina yote, kuanzia watoto hata watu wazima. Hoteli ile ilikuwa kisiwani. Ilikuwa ni hoteli ya kifahari haswa, na ili mtu alale usiku mmoja alipaswa atengane na shilingi milioni 3 kesh. Hilo alikuwa tatizo, na aliamua kukaa pale na mkewe kwa takriban wiki 2 wa kila maisha. Yes, aliamua kujipongeza haswa. Siku ya 14, siku maalum ambayo Doka aliamua kurejea nyumbani kwake, ndipo alipopokea simu ya Njeli. Kwanza alishtuka kidogo kwa kuwa hakuwa amemwambia kuhusu siku ya ndoa yake, lakini hakujali sana kwa kuwa alishamwambia mara kadhaa kuwa siku akipata msichana bikira angeoa, na Njeli alimsii akatafute vijijini huko, si amwambie yeye, kwani licha kuwa si heshima, lakini pia afahamu kuwa yeye Njeli alimpenda sana Doka. Baada ya kupokea simu, wakati huo Doka akiendesha boti jirani na kisiwa kingine kilichokuwa na miti mizuri na maua mazuri ya kupendeza, akiwa amemwacha Tuli kule hotelini akipanga vitu vyake, ndipo simu yake ilipoita. Doka alipokea na akasalimiana na Njeli kwa furaha, kisha akaomba radhi kwa kutomwalika katika shughuli yake na akamwambia atampa zawadi ya kumkosea huko. Njeli akamjibu Doka kuwa asijali na hana alichokosea kwa kuwa alishamjulisha miaka kadhaa iliyopita, hivyo kama ni kosa basi ni kutokumjulisha kuwa anataka kumwoa nani na siku yenye ya ndoa. Ndipo Doka alipomiminika kuwa amepata kigori mmoja, mtoto wa Dar es Salaam, ambaye aliamini atakuwa naye mpaka siku ya kifo, na kifo tu kingewatenganisha, na akaapa kuwa hatomwacha, labda huyo kigori amwache yeye. Hata hivyo, Doka akamwomba Njeli aendelee kuwa demu wake kwa kuwa Njeli ana vitu adimu sana. Kauli hiyo ilimfanya Njeli ajibu taratibu kama ilivyo kawaida yake, na akauliza yeye ataendelea kuwa dampo la Doka na Tuli ndio atakuwa mke. Kitendo cha Njeli kumtaja Tuli kwa jina kilimshtua sana Doka, na akataka kufahamu ni vipi Njeli amelijua jina la Tuli. Yeye akajibu anamfahamu vyema Tuli na hata kuhusu harusi yao alikuwa akifahamu, isipokuwa hakuwa akifahamu alikuwa akiolewa na nani. Doka alisimamisha boti na kutaka kufahamu zaidi, ndipo Njeli alipomuuliza mahali alipo, naye akajibu kuwa yupo baharini. Njeli alimtaka Doka arejee nchi kavu na akifika Dar es Salaam amtafute. Doka alishtuka sana, lakini Njeli alimsihi asimuonyeshe tofauti yoyote Tuli hadi arejee Dar es Salaam, mengine atajulikana hapo hapo. Naam, japokuwa ilikuwa kazi ngumu, lakini Doka alirejea pale hotelini na maandalizi ya safari yalipokamilika walirejea Dar es Salaam. Hatimaye Doka alikutana na Njeli. Katika mazungumzo yake na Njeli, Doka alikuwa mpole sana, lakini makubwa aliyomtisha ni kwamba Tuli alikuwa mke wa jamaa mmoja ambaye alikuwa amepooza kutokana na mshtuko mkubwa uliosababishwa na Tuli mwenyewe. Ilisemekana mwanaume huyo alikuwa tajiri kupita kiasi, akimiliki migodi kadhaa ya madini ya dhahabu na biashara za mabasi ya kwenda mikoani yaliyojulikana kama Shamkis. Alielezwa namna Tuli alivyomtia umaskini huyo tajiri aliyejulikana kwa jina la Shakisola Manjegeka na kusababisha maisha ya tajiri huyo kuwa mabovu, na siku alipogundua kuwa amefilisiwa ndipo alipoanguka chooni na akapooza. Njeli aliyesema hayo huku akitoa ushahidi wa picha na video za kwenye simu yake. Njeli alimwambia ukweli Doka kuwa Tuli sio bikira kama alivyodhaniwa, bali ubikira wake ni wa kutengeneza, tena ulitengenezwa huko Chanika. Tena akamshangaa Doka kujivunia eti amepata binti kigori Dar es Salaam. Dar es Salaam? Alimwambia kwamba kweli kuna vigori lakini wa kuhesabu, na akamshangaa Doka kwa kudharau chaguo la mama yake alipotaka muoe Sima, binti ambaye haswa alikuwa bikira, lakini Doka alimkataa kisa ni mshamba. Mwisho kabisa Njeli alimpa Doka kadi ya harusi ikionyesha kuwa Njeli angefunga ndoa siku chache ambazo zingefuata hapa jijini Dar es Salaam, na akamuomba Doka ahudhurie. Wakati Njeli alipotaka kumjulisha Doka kuwa angeolewa na nani na ni vipi kayajua yote hayo, Alishtuka kumwona Doka akiwa ameanguka huku povu likimtoka mdomoni. Doka alikuwa amezimia na Njeri alichanganyikiwa. Asante sana kwa kusikiliza simulizi hii. Mungu akipenda tukutane katika simulizi nyingine wakati mwingine. Ni mimi msimulizi wako Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa.